Halo, kwa majina naitwa Pastor Nee, nipo Dar es Salaam Kunduchi Beach. Nipo hapa kwenye Injili ya Milele kukuletea habari njema za umilele ambazo Mungu alimuumbia mwanadamu. Kitabu kile cha Ufunuo 14:6 ndio vision yetu au maono yetu yanapotokea hapo kwa watu wote wanaopenda hii Injili ya milele. Yanasema, nikamwona malaika yuko juu mbinguni ameshika Injili ya milele, awahubirie hao wanadamu wakaao kwenye nchi, watu wa kila kabila, taifa, jamaa na lugha. Ndio nipo hapa kukuletea habari hizo. Na leo tutasoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari ule wa 28, 29 na 30. Maneno ya Mungu yanasema hivi: twajua ya kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao, yani wale aliowaita kwa kusudi lake. Alafu 29 inasema, hao aliowajua tangu asili, hao aliwaita ili wafananishwe na mfano wa mwana wake, yani Yesu Kristo. Alafu 30 inasema, hao aliowajua tangu asili, hao akawaita, na alivyowaita akawahesabia haki, na alivyohesabia haki akawatukuza. Four step of glorification, hatua nne za mtu kufikia kutukuzwa na Mungu kwenye maisha haya. Moja, Mungu anamjua mtu tangu asili, anamchagua mtu tangu asili. Alafu anavyomchagua tangu asili, anamuita kwenye jukumu fulani, anamuita kwenye kusudi fulani ili alisimamie. So, na akishamuita na kumweka hapo, ndipo anapomuhesabia haki. Anamhesabia haki kwamba amestahili kukaa kwenye sehemu hiyo, sio kwa matendo yake mema, sio kwa sababu yeye ni mzuri sana, no, sio kwa sababu ni handsome au beautiful girl, no, but kwa sababu ya kusudi la Mungu la milele la kumchagua. Kwa hiyo huyo mtu aliyejulikana na Mungu tangu asili, Mungu alimjua, alimchagua tangu asili ili alafu amuweke hapa duniani kufanya shughuli ambayo Mungu amemuitia. Na Adamu aliwekwa bustani ya Edeni na Mungu. Adamu hakutuma application yoyote kwa Mungu uniweke kwenye bustani ya Edeni. Mungu ndiye aliyemweka. Kwa nini? Mungu alikuwa na kusudi na Adamu la milele, akitaka kumleta Adamu wa pili anaitwa Yesu Kristo, kwa sababu Biblia inasema Adamu ni Adamu wa kwanza, Yesu Kristo ni Adamu wa pili. Kwa Yesu Kristo akaja kuchukua nafasi ya Adamu aliyekosea bustani ya Edeni. Yesu alipokuwa kwenye bustani ya Getsemani akatoa machozi, akalia, machozi yake akawa kama damu, kama matone ya damu. Namna ile alikuwa anakomboa ardhi iliyolaaniwa kwa kosa la Adamu wa kwanza. Yeye Adamu wa pili akaja akaliandu, akaliondoa. Ndio maana msalabani akawa na ujasiri wa kusema yote imekwisha. Na Yesu Kristo ndio tunaitwa na Mungu tufananishwe na mfano wa yeye, yani destiny yetu Mungu ameikusudia tufananishwe na mfano wa mwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Nao nikikuuliza swali, Yesu Kristo hapa duniani aliishi maisha na gani? Maisha ya ushindi, maisha ya utele, hakupungukiwa sehemu. Yesu kila kona watu walikuwa wanamkimbilia, watu walikuwa wanamfuata. Kwa hiyo leo hii nataka nikutabirie na kukutamkia kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba hicho kitu kikijua, ukianza kukifanya, wateja watakufuata kama umeandikiwa kuwa mfanyabiashara. Na kuambia ya kwamba kama umeandikiwa kuwa mkulima kama Nuhu, ukianza kulima tu watu watakufuata shambani kwako kabla hujavuna, waje kuoda hayo mazao yako. So unabidi ukae, utulie, utambue ya kwamba Mungu amekuita kwa kusudi gani? Kwa sababu hayo maandiko yanasema kwamba hawa waliowajua tangu asili aliwaita, alafu akawahesabia haki, alafu akawatukuza. Kwa kutukuzwa na Mungu, Kiingereza inaitwa glorified by God. Kutukuzwa na Mungu huwa baada ya wewe kujua umechaguliwa na Mungu tangu asili, na baada ya kujua Mungu amekuita maalum kwenye kazi fulani, kwenye jukumu fulani. Baada ya hapo ukiingia kwenye hilo jukumu, ndio utukufu wa Mungu unakuja. Ile Isaya 60:1 inasema, inuka uangaze kwa kuwa nuru yako imekujia na utukufu wa Mungu umekuzukia. Hiyo nuru na utukufu wa Mungu ni wewe kutambua kusudi la Mungu ambalo amekuletea hapa duniani, ndio nuru yako. Ukisoma hiyo Isaya 60 yote unakuta inasema kwamba watu wanamfuata huyo mtu ambaye nuru ishamjia, ameinuka, anaangaza. Kwa hiyo na mimi nakuomba uinuke uangaze kwenye kusudi ambalo Mungu amekukusudia kuliishi hapa duniani. Utalijuaje? Kipindi kitakachofuata nitakufundisha namna ya kujua Mungu alikuumbia kufanya nini duniani ili uanze kuishi hicho kitu. Ukianza kukiishi hicho kitu, my friend, I tell you, kutukuzwa na Mungu kutakufuata tu. Watu watakufuata kila kona. Kama umeandikiwa uwe mvuvi, wauza samaki watakufuata kila sehemu. Kama umeandikiwa wewe uwe ni mwandishi, watu watasoma vitabu vyako mpaka basi, maana unafanya jukumu ambalo Mungu amekuandikia. I love you all. Tukutane tena sana wakati kama huu wakati ujao. Namba zetu zinapita chini hapo kwa mtu anayetaka ushauri wa kiungu, kwa mtu anayetaka maombezi, na nitawaombea na Bwana atawafungulia milango ya baraka. Shao, shalom.